Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa sawa, natamani pia ni kujuze hili kutoka huko mtaani, maana sisi tunakaa nao sana, tunapata stori zenu ambazo wanatamani kuzifahamu kutokea kwenu. Wamemisi combination ya Marioo, Jaivah, lakini pia Chino.
Yeah.
Kuna kitu labda kinapikwa hapa kati tukisubiri.
Unajua tumetoa nyingi sana na ubaya, unajua mkitoa nyingi zikahit kichwa kinauma zaidi. Ni bora ziwe kama zinabuma buma, unaamini kwamba bana ngoja nijaribu engo hii, ngoja nijaribu engo hii mpaka mnafanikiwa. Lakini sisi tumetoa miwa yote imeweza kuhit. Kwa hiyo tutakiwa tupate kidogo pumzi ili tuweze kutengeneza nguvu na mawazo kidogo, akili itulie, tuweze ku create kitu ambacho tunaamini kwamba kitafanya muendelezo. Ni ngumu sana mimi na mtu kama Jaivah sasa hivi tukatoa ngoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshatoa nyimbo kama sijui Buruda, unaelewa vizuri, Supu, sijui Pita Kule, Funga Mageti, hiyo remix yake tuliyofanya juzi, zote hizo ni hit.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukatoa ngoma ikakuwa kali, watu wataipokea tu kali. Kwa sababu tunataka tuendelee, lazima tufanye vitu extra ambavyo itabidi tu take time, tufikirie, tupige mahesabu kuanzia kwenye production mpaka promotion na kila kitu. Kwa hiyo inabidi kidogo tutulie, tupite pumzi sasa hivi. Jaivah yuko na project zake, Chino naye na nini, lakini nafikiri tukishakaa vizuri hapo katari pakichanganya, tunaweza tukaweka nyingine.
Okay.
Yeah.
Hapa kati kuna ngoma kama tatu nne hivi. Aliachia Chino, kulikuwa kwenye ile ngoma ile sikumbuki vizuri inaitwaje, ila kulikuwa kuna maneno fulani hivi. Alafu ndo kipindi ambacho kulikuwa kuna some misunderstanding kati yako wewe na yeye, na wewe ukaachia kionjo cha ngoma, alafu yeye akaja akatoa ile ilikuwa boringo ile ya kucheza fulani hivi. Nao pia ilikuwa ina maneno. Watu wakawa wanasema mbona kama Chino anamtupia mafumbo brother na nini. Mi nikawa najiuliza hivi hata kama kuna some misunderstandings zinatokea kweli, mtu anaweza akawa anatoa mafumbo kutoka kwa yule mtu ambaye kwa namna moja au nyingine naweza nikasema aliwahi kumshika mkono. Ukiona mtu ambaye ulipata nafasi ya kufanya naye kazi alafu akawa kama mna some misunderstanding, lakini bado akawa anarusha mafumbo kwako, nini ambacho huwa unakifanya sana?
Swali lako zuri, lakini ni swali ambalo liko tofauti kidogo na social yetu. Unaelewa vizuri. Okay, hiyo ngoma ilipotoka ilifanya vizuri, watu waliijua.
Yeah,
Maana ilikuwa biashara nzuri. Basi lengo limefanikiwa. Lakini hakuna kitu tofauti. Na mimi ninachopenda zaidi kwenye hili, unazungumza mimi, unazungumza na timu yangu na watu ambao ninasupport.
Swali langu hapo na bado tunaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo kwa pamoja tumekuwa hatua kubwa na tunaweza tukatengeneza stories zetu wenyewe na nyinyi mkazihadisia na watu mtaani wakazipenda wakataka kuzifuatilia. Hiko ni kitu kikubwa sana. Yaani mimi nimefurahi na inanipa changamoto kwa sababu naamini kwamba nimekuwa baba sasa hivi. Yaani kwamba itabidi niendelee kufanya vitu vya kiutu uzima, maana kama tunaweza sisi wenyewe tu tukajitengeneza, tukatengeneza vijana wawili watatu wakakuwa wakubwa, wakawa na story kubwa mjini, watu wanapenda kufuatilia. Hiyo ni heshima kubwa sana. Watu wengi wanajaribu kufanya vitu lakini haviwezi au vinakuwa vinaboa katika masikio na macho ya watu. Kwa hiyo binafsi mimi naichukulia kama changamoto ya kimaendeleo zaidi, na tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kupush. Kikubwa kila kinachotokea wenyewe wanajua kabisa kwamba bwana kuna huyu mtu. That's amazing.
Sawa. Kwa maana ile ilikuwa biashara.
Yaani kama ilikuwa biashara na mtu akapata faida kwenye hiyo biashara, wala mimi sijaumia wala sijapasuka sehemu yoyote, basi ni kitu kizuri, sio kitu kibaya.
Okay.
Yeah.
Marioo, umeshawahi siku moja kuwaza kuja kubeba tuzo ya Grammy?
Hizo tuzo kubwa kubwa kila msanii ni ndoto yake. Pengine mimi naweza nikaa sijafikiria kwamba, yani sijaitilia maanani kwamba bwana hii ilikuwa yangu au nitaka nichukue, lakini naamini tuna hizo ndoto na that's why tunaweza kumove taratibu hatua moja moja kufikia malengo pia.
Nini ambacho kinakwamisha muziki wa Marioo kwenda kimataifa zaidi?
Yes.
Kwa sababu tunamwona sana Marioo yuko Tanzania, Bongo amemaliza, East Africa amemaliza, Afrika amemtambua Marioo ni nani.
Yeah.
Tunavukaje sasa huko nje? Nini ambacho kinakwamisha muziki?
Mimi sioni kama kuna mkwamo, lakini nafurahia hizi hatua moja moja ambazo tunazipiga.
Unajua bora hatua moja lakini iko strong. Unaamini kabisa kwamba hapa nimekanyaga sehemu sahihi, okay, sasa nakanyaga sehemu nyingine, mimi ndio kitu ambacho naamini. Na sio kwamba hatufanyi hizo harakati, tunafanya, that's why unaona tuna change sounds na nini na nini. Hiyo kwa international sio lazima tu uimbe Kiingereza. Sound au unaweza kuimba Kiswahili na ikaweza kupenya vile vile. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo jitihada zinafanyika, isipokuwa hatua zetu zinakuwa ndogo ndogo ambazo mimi binafsi nazifurahia. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana huko, tutafika international. Yeah.
Lini tutegemee kuona show zako sasa Marioo? Tusikie Marioo amefanya show O2 Arena London. Marioo tuanze kumsikia akifanya show Marekani, tusikie Marioo ana USA tour. Lini tutaanza kuona vitu kama hivyo kutoka kwa Marioo? Kwa sababu mashabiki zako wanasema huu ndo muda sahihi. Nini ambacho tunasubiri?
Tunamshukuru Mungu mdogo mdogo. Unajua ukizungumzia hizo show za London za O2 ni hatua kubwa sana ambayo sasa hivi ndio let's say kina Rema, kina sijui Starboy ambao wao wana opportunity kubwa, muziki wao umeshaweza kupenya, ndio wako kwenye hiyo level. Kwa hiyo sisi tunaanzia huku chini taratibu taratibu, tunapiga tutafika tu. Lakini kikubwa wenzetu wameshirikiana, unajua wameshirikiana kuijaza ile kwa pamoja. Sasa hivi wanaanza kufanya mmoja mmoja. Kwa na sisi hata kama hatujashirikiana kwenye njia kama hiyo, tutatafuta tu namna ya kufanya tuweze kufanikisha hayo malengo, kwa sababu mashabiki zetu nadhani wanataka kutuona huko sasa. Kwa hiyo kimsingi tuendelee kuombeana dua, muziki huu ambao tunaufanya na tutafika hizo levels, mambo yatakuwa mazuri. Hiyo ndio ahadi ambayo naweza nikatoa sasa hivi. Yes.
Umezungumzia ukubwa wa Rema, ukamzungumzia kina Davido, Burnaboy, lakini mimi binafsi namuona Marioo kwenye level zile. Sijajua wewe nafasi yako unaionaje kwenye muziki wa Afrika?
Kwenye muziki wa Afrika of course, kwenye kiwanda chetu nipo kwenye hiyo level, lakini international bado tuna struggle kwa sababu wenzetu bahati nzuri kiwanda chao, yani product wanayotengeneza kwenye kiwanda chao kinauza zaidi kwenye maeneo ya nje ambao ndio tunasema international. Sasa imekuwa rahisi wao kupenetrate huko, lakini sisi kuna ugumu ugumu kidogo, japokuwa ndo tunapambana na nini na nini, kaka zetu wanajaribu kutanua wigo na nini, na sisi ndo tunakimbia tunang'ang'ana, tunataka kupenyea humo humo, lakini sehemu tulipo sasa hivi sio pabaya sana. Kwa hivyo tuendelee kusupport tu muziki wa nyumbani, pia malengo. Naam.
Collab yetu na Davido iko wapi?
Bado haijafanikiwa kuisha. Ikifanikiwa siwezi kusema ni kitu ambacho naweza kuiweka ndani. Ndio kitu naweza kukwambia, lakini kiukweli tuko na mahusiano mazuri na tunafahamiana vizuri na fanikiwa pia kufanya hiyo kazi, lakini bado haijaisha mpaka sasa. Yes.
Sawa, Marioo, labda kama kuna mtu ana swali lingine la kuongeza huko.
Swala moja kwangu, Sho Madjozi ametangaza kuachana na mziki na ni moja kati ya watu ambao mlikuwa na combination nzuri sana.
Yeah.
Ulivyopata hiyo habari, kama mshikaji wako, kama mtu ambaye mlikuwa mnafanya kazi pamoja, ulipokeaje?
Sijashtuka sana kwa sababu najua ni mtu ambaye kuna changamoto fulani anapitia. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona, na yeye mwenyewe hajazungumza hivyo vitu. Lakini ni hatua mbaya, mtu mpaka anaamua kuacha muziki, maana yake vitu vimemkalia kooni. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa naye vizuri, kuzungumza naye, na najaribu kumpigia simu leo, najaribu kuzungumza naye, maana kuna vitu vingi vitatu kunishirikisha kwenye situation yake. Tuone ataniambia nini, lakini da kiukweli imesikitisha. Mtu mpaka anaamua kuacha muziki sio kawaida, lakini kwa sababu yupo anaendelea kupumua na nini na nini, vitu vitakaa tu sawa. Yes.
Marioo, nilikuwa nasikiliza interview yenu hapa. Paula akawa anasema kuna kitu akaulizwa akajibu kwamba anachukia sana siku hizi kusikia Amara anasema mtandaoni na wakati watu bado hawajamuona hata sura yake. Wewe unakutana na hizo comment labda inakukera sana au inakuwaje?
Hapana, mimi sikutani nazo. Sikutani nazo. Unajua mimi uzuri na mimi pia mimi nipo town, nipo kwenye A-list ya wasanii wa Bongo, lakini sometimes mimi sifuatilii sana mtandao. Yaani kuna siku kabisa mimi siingii mtandaoni, kuna siku sisomi comments, kuna siku. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinanipita ambavyo pia vingi sometimes sio vya msingi mimi kuvijua. Kwa hiyo yani sifuatilii sana umbea umbea kwenye mtandao na nini, kwa sababu kila mtu anaweza kuzungumza chochote. Na kuna mtu mwingine anaweza akaamua tu ni comment anacheka, wewe huwezi jua. Hapo unaichukulia kama kitu serious. That's why mimi sifuatiliagi sana hivyo vitu. Kwa hiyo sijakutana na hiyo comment, na kwa kweli nashukuru, niko proud na mtoto wangu Namshukuru mama mtoto wangu kaniletea mtoto mzuri sana. Mungu ambariki sana.
Lakini hujaamua kumuonyesha kwenye mitandao, but umemfungulia account ya Instagram. Why?
Kwani si hata Kanye West anao account ya Instagram lakini hapost chochote. Au watu wengine au ni wasanii wakubwa sana kwa mtoto wangu mimi. Kama akiwa tayari tu kumuonesha ataonekana. Unajua unamjua Playboi Carti? Pita kwenye page yake. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Lakini kiukweli mimi nawashukuru sana kwa support ambayo mmekuwa mnanipa kila siku. Mnanipokea vitu vangu na nawakaribisha sana siku ya Alhamisi wiki hii hapa. Nitakuwa na listening party yangu Masaki. Nitaambia venue iko wapi, lakini natamani muje mkiwa mmevalia nguo nyeupe kwa sababu ndio itakuwa maudhui ya hiyo siku. Dress code itakuwa white. Tarehe 28 kwa invitees only. Tutakuwa pale tutasikiliza mawe kabla hajatoka. Baada ya hapo tutapiga na story mbili tatu kabla.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.